Kabisa wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu akavyokuwa bwana. Mwana aliyoko mbele yako ni tajiri kijana. Kijana ana mali nyingi. Hapa unavyoona tunaenda kupiga naye story baada ya wanakijiji kuwa ameshtuka jinsi gani utajiri wake unatisha na anavaa tu mavazi ya kawaida. Sasa leo hii tutaenda kupiga naye story tujue, je, ni nini ambacho anakifanya? Je, kajiunga wapi? Maana wengine wakisema amepitia sehemu za waganga, wengine wakidai kwamba huyu bwana ni Freemason. Je, leo ataenda kufunguka mwenyewe? Je, ni kweli au la? Habari sasa hizi ndugu yangu?
Safi safi, kwema.
Kwema kabisa, vipi?
Safi kabisa.
Naona watu wanakuwa wamejiuliza kuhusu utajiri wako mpaka sasa kwamba wewe ni tajiri mkubwa. Hili swala limekaje kaje?
Utajiri ni upambanaji. Upambanaji ndio.
Labda ulishakuwa karibu na mtu anaitwa King Cobra, maana naye tunasikia yupo kwenye chama cha Freemason. Je, labda ulishawahi kuwa naye huyo rafiki?
Huyu ni rafiki yangu. Yeah. Yeah, of course ni rafiki yangu.
Sawa sawa. Ni vizuri. Sasa umesema utajiri ni upambanaji. Labda unaweza ukatueleza siri ya upambanaji?
Yani upambanaji ni unapoamua kufanya kitu, fanya kutoka moyoni. Usifanye kitu kwa sababu fulani yuko hivi.
Sasa umevaa kawaida, yaani kiasi kwamba mavazi uliovaa na vitu ambavyo unamiliki, tumeona unamiliki magari, jumba kali kama hili, tupo hapa getini, japo hujaturuhusu tuingie ndani, vitu kama hivyo. Sasa unavaa hivi kawaida afu unasema ni upambanaji. Hebu tupe kidogo, kuna siri gani ya mafanikio? Maana vijana siku hizi wamekuwa wengi, alafu ndo wanakuwa na mafanikio makubwa.
Siri ya mafanikio, moja ya vitu ambavyo huwa tunapenda kuvitumia, usikate tamaa. Na pia wanasema hivi kwamba unapoamua kufanya kitu, fanya kwa roho mbaya. Ina maana kwamba wengi waone uko hivi, ila wewe ndio unayefahamu siri ya maisha yako.
Yaani unavyoamua kufanya kitu, bwana mtazamaji, umeambiwa fanya kwa roho mbaya ili watu wakuone hivi ndio fanya. Kwa hiyo kwamba wewe vitu ambavyo unavitenda unavifanya kwa roho mbaya.
Yeah, of course.
Labda vitu ambavyo mpaka sasa wengi wamekuwa wakijiuliza juu yako, je, huu utajiri uliupata ukiwa wapi?
Huu utajiri niliupata nikiwa Kigoma.
Kigoma.
Ndio.
Bwana wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe. Usiposubscribe hutaweza kupata taarifa zetu kipindi zinapokuwa hewani. Aliyoko mbele yako nishakwambia kwamba kijana ambaye ana pesa, pesa nyingi. Tumeona mkononi umevaa pete, pete moja ikiwa ina nembo ya nanga kama meli anatia hivi nanga, alafu nyingine ikiwa ina jicho. Je, hizi pete unaweza ukatufafanulia moja baada ya nyingine kidogo? Utakuwa unaonesha watazamaji kwamba pete hii inamaanisha hiki na hii inamaanisha hiki.
Tunaposema pete hii iliyoonyesha alama ya nanga ni kwamba
Labda nyanyua juu kidogo. Yes.
nadhani hii hapa.
Yeah, ndio.
Hii pete huashiria kwamba ninapofika safari, kwamba katika yote niliyoyapitia, sawa, hapa nilipofika sasa, ndo maana nilinunua hii pete kwa ajili ya ishara kwamba hapa nilipofika sasa nimetia nanga. Na hii tunavyoiona hii ya jicho, ina maana kwamba hili ndio jicho ambalo linatazama.
Hili ndio jicho la tatu.
Hili ndio jicho ambalo linatazama mali zangu zote.
Ili labda hizi pete ulizipata wapi? Labda mnapewa huko kwenye chama au inakuwaje kwaje?
Hizi pete pia zina gharama zake pia.
Labda moja shingapi na gharama hiyo inakuwaje kwaje? Wafafanulie. Je, kuna kafara inabidi itendeke ili mtu aweze kuchukua hiyo pete au inakuwaje kwaje?
Tunasema hivi kwamba sio kafara kama vile sisi tunavyofahamu. Nadhani wengi wanafahamu kwamba hizi pete unavyokabidhiwa, unakabidhiwa kwa sharti gumu mno, kiasi kwamba hata mtu akikutazama anakuwa na kuona, yeye anapokutazama na kuona ni mtu wa hadhi fulani, ila wewe ndio unayejua kwamba kuna wengine wanaopitia kwamba kila siku ya Alhamisi avae nguo za aina fulani. Kuna wengine kama sisi tunaovaa nguo za kawaida ili tu tufikie yale malengo yetu, kwa sababu huwezi fikia malengo pasipo kutimiza masharti.
Kumbe kila mtu na masharti yake. Kwa hiyo wewe ukaambia bwana, wewe inabidi uvae haya mavazi kila siku, vazi lako jeusi kama suti nini, ili ndo la milele, hakuna kufua wala nini.
Kufuliwa huwa linafuliwa mara moja tu kwa wiki.
Hayo ndio masharti mliopewa sasa.
Ndio.
Na kafara ambazo huwa mnazitoa ni kafara za wanyama au za vitu gani?
Huonyesha kama tumechinja ng'ombe, mbuzi, kondoo, lakini miongoni mwa watu ambao wanakuwa wamekuja kusherehekea pamoja nasi anakuwa amechaguliwa mtu mmoja tu.
Ambaye naye anatolewa kafara kwa ajili ya watu wengi.
Yes.
Ina maana nyie bado mnarudi kwenye maandiko ya Bible kwamba lazima mmoja atolewe sadaka ili watu wengine waendelee kuwakombolewa, si ndio?
Of course, kwa sababu hata Biblia yenyewe imezungumza kwamba lazima kafara itokee ili wengine waokolewe.
Lazima damu imwagike.
Hata ukirudi kwenye maandiko anasema hivyo kwamba hata ukienda Mwanzo kule, wakati wazazi wetu wamekosea, ilitoka kachinjwa kondoo ili watu wafanyaje? Wakombolewe. Tukaja tukaona pia Habili anakufa, Kaini anabaki kuwa hai na familia yake. Tumekuja tumeona Yesu Kristo mwenyewe amekufa, watu wengine wakombolewe kwa ajili ya kafara ya Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi tuko kwenye njia sahihi. Yes.
E bwana, wewe ambaye hujasubscribe utakuwa ni mtu wa mwisho kupata taarifa zetu pindi zinapokuwa hewani. Nilishakwambia tutaenda kukinaga ubaga kijana ambaye ana mafanikio mengi. Mnavyoambia mafanikio tunamaanisha swala la fedha, swala la pesa. Ukimwona mavazi yake amevaa tu kawaida kama mnavyomuona juu mpaka chini, lakini utajiri wake kidogo ni wa kutisha. Ninavyomaanisha utajiri wake wa kutisha, nitaonesha baadhi ya mafanikio kama nyumba, amevaa mapete kama vile, lakini unaambiwa mafanikio yake ni makubwa. Nitaonesha jumba pamoja na magari ambayo anamiliki. Ni kifahari kweli kweli, lakini ukimtazama mwamba mwenyewe, mwili mdogo, mavazi amevaa kawaida, unaambia bwana, utajiri hauchagui sura, wakati, umbo, umbile, umri wala rika. Yupo hivi lakini anamiliki pesa chafu na anakuambia roho mbaya ndo kila kitu. Tumeona kuna vijana wanajisifu mtandaoni matajiri. Kuna mtu anaitwa Chief Goodlove. Huyu bwana ni tajiri, anaonesha magari, fedha. Lakini wewe mbona hatuoni ukitamba afu unavaa tu kawaida lakini pesa imo?
Wale wapo kwa ajili ya umaarufu. Wale wapo kwa ajili ya umaarufu. Sisi hatutafuti umaarufu. Sisi tunatafuta pesa, tunahitaji pesa kwa
Kwamba anakuambia matajiri wapo, kina Chief Goodlove tunaona ni vijana wadogo wanamiliki pesa zito, na kijana pale alipo anamiliki pete pete tena za kweli, unaambiwa. Lakini anakuambia wale wapo kwa ajili ya umaarufu, yeye yupo kwa ajili ya kutafuta pesa. Labda wewe miongoni mwa vitu ambavyo labda mafanikio yako yalianza baada ya miaka mingapi labda kujoin kwenye hivi vyama?
mafanikio yangu mimi nadhani kuna miaka kama 5 nyuma. Miaka 5 nyuma ndipo mafanikio yangu yalipoanza kuonekana. Yes.
Labda unawashauri nini hawa vijana ambao wanataka mafanikio ya mapema mapema, ambao yani kesho tu anataka na yawe kama Chief Goodlove au awe kama wewe, wamiliki majumba na magari, labda unamshauri nini yeye?
Iko hivi kwamba tunasema tunapotafuta pesa tusichoke. Lakini pia kwa wale vijana ambao wanataka walale waamke wako na pesa, kwanza inabidi wapambane. Sio kila njia wanayoiona njia basi njia ambayo inafaa kuendewa. Njia nyingine hazifai, kwa sababu hata huku kwenyewe huwezi kuingia bure. Ni lazima wakuone, je, una maarufu, una umaarufu gani, unafanya kitu gani, waone yani nyota yako ipoje, ndipo wakuchukue. Ila ukisema hivi kwamba utalala utaamka huko tajiri, ni jambo ambalo haliwezekani. Hatima yake tunaona vijana wengi wanakufa kwa sababu wanafuata vitu ambavyo si hazi yao.
Bwana, umesikia kwamba huo unakuta vijana wengine wanapoteza umauti unawakuta kwa sababu wanafanya vitu ambavyo si hazi yao, wanataka utajiri mapema lakini hawakujipanga kwa kafara. Niliwaambia nitawaonesha mali, mali zipo ni nyingi. Mwamba amevaa tu kawaida kama unavyomuona, lakini ana pesa chafu. Ninavyokuambia pesa chafu inamaanisha kwamba ana hela ambayo inafanya vitu vyote, maisha yanaendelea. Kwa wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Umeambiwa mafanikio yanahitaji ujasiri mwingi, yanahitaji muda. Sio leo kesho wewe umefanikiwa, hiyo sio utajiri ambao upo. Kijana amepiga pete safi, maisha yake ni safi kama unavyoona, tutaenda kuonesha baadhi ya mali. Labda sasa kuna wachungaji, kuna mchungaji mmoja wa Kenya anaitwa Pastor Ezekiel Odero. Huyu naye bwana, tunasikia kwamba ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye chama. Je, ni kweli?
Sijafanikiwa kukutana naye, labda huwa tunapishana, maana kuna shifti mbili tofauti. Shifti zetu sisi wengi huwa tunaenda Alhamisi ya jioni, tunakuwa pale mpaka inapoingia Ijumaa. Ifikapo saa 6 usiku sisi huwa tunaondoka. Baada ya hapo kuna wale wanaoingia Ijumaa saa 6 usiku. Nadhani huwa tunapishana hapo.
Kwa nini mliita ujenzi huru? Kwa nini dini yenu ikaitwa Wajenzi Huru? Hapa nataka nijue kwa nini iliitwa Wajenzi Huru.
Maana wajenzi huru kwamba hupangiwi ila unajipangia mwenyewe. Na una maana ya ujenzi, maana kwamba unayajenga maisha. Unapojenga maisha, unajenga maisha ukiwa huru, sio unajenga maisha ukiwa umebanwa. Kwa hiyo unaposema mimi ni mjenzi huru, ina maana kwamba nafanya kitu nikiwa niko huru, silazimishwi, sishurutishwi. Kwa hiyo nafanya kitu kutoka moyoni mwangu. Ndio.
Bwana nahisi amefafanua vyema kauli ya Wajenzi Huru, lakini nilikwambia tutaenda kukuonesha baadhi ya mali ambazo anazimiliki, tukianza majumba, magari pamoja na fedha ambazo ametuambia amefungia humo ndani chini ya masanduku. Mambo ameshakwambia maana ya Wajenzi Huru ndio hivyo kwamba wanajenga wakiwa free, hauchaguliwi, hupangiwi, ila wewe ndio unajipangia. Mimi maisha yangu niyaendeshe vipi? Je, ni baki maskini au nini? Ufanye maamuzi. Kwa hiyo unawashauri nini vijana, labda kitu cha mwisho?
Na washauri vijana, pambaneni. Usituone sisi, maana hata wewe unaweza kuwa kama mimi. Ila utakapopambana, utakapoamua kujikana nafsi, roho mbaya ukawa nayo, basi utakuwa kama mimi. Asante.
Okay, asante sana, chao mpaka wakati mwingine. Huyo tuliokuwa naye ni kijana ambaye ni kidogo ana maisha mazuri. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon ya habari zetu zitakavyokuwa hewani.